Baada ya kuibuliwa mijadala mingi kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezaji wa klabu ya Simba, pamoja na Pacome Zouzoua, mchezaji wa klabu ya Yanga, wengi wakiendelea kufananisha kutokana na ubora wao wawapo uwanjani, huyu akisema ni bora Chama kuliko Pacome, mwingine akisema Pacome ni bora kuliko Chama. Mijadala hiyo inaendelea tangu mechi mbalimbali za hatua makundi ya ligi ya mabingwa zilipochezwa, ikiwemo mechi za kuwania kufuzu katika hatua ya robo fainali ambapo Yanga aliposhinda dhidi ya CR Belouizdad na katika ushindi wa bao 4-0 katika uwanja Benjamin Mkapa, ushindi ambao ulichagizwa kwa kiasi kubwa na mchezaji huyo Pacome Zouzoua na Yanga kuibuka na ushindi huo, ndipo ambapo mifananisho mingi zaidi ilianza kumfananisha pamoja na Clatous Chota Chama kwamba Pacome ni zaidi ya Chama. Lakini baada ya mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy na Simba kushinda bao 6-0, asilimia kubwa ushindi huo ikichagizwa na mchezaji Clatous Chota Chama, mashabiki waliendeleza mjadala huo kwa kusema kwamba Chama ni bora kuliko Pacome. Sasa leo hii akihojiwa na kituo cha Bongo FM, afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ametaka watu kutomfananisha Pacome na Chama na kuacha kufananisha historia bali walinganishe numbers, ambapo Ally Kamwe amesema kwenye swala la Chama na Pacome watu wanakimbia numbers na ukweli wasilete historia kwa sababu na wao wakichimbua historia ya Pacome watakimbia. Amesema huu ni mjadala tu ambao anafikiri hauna msingi. Amesema hivyo Ally Kamwe. Huyo hapa Ally Kamwe akielezea kuhusiana na ubora huo wa Pacome Zouzoua.
Sawa, mimi kuna kitu nahitaji kufahamu kwako endapo mtavuka kuingia hatua ya nusu fainali, endapo Mungu atajalia mtafika hatua ya nusu fainali na mnyama anayekula amepita, unatamani kukutana na Simba?
Bwana, mimi namwachia challenge
Apite wapi shehe ndugu yangu? Wewe basi mwanzo bwana. Hivi unajua timu anazokutana nazo wewe? Unazijua?
Nazijua.
Hebu zitaje.
Kwa hiyo unahisi anaweza Ahli anaweza
Wewe zitaje shehe.
Mamelodi,
kukutana nayo, Mamelodi
Mamelodi
Ahli na
na Petro Atletico.
na Petro.
Petro de
na Petro Luanda.
Nani timu gani hapo inamsaidia na kitambi kama Jwaneng? Tajie timu moja hapo mchezaji ambaye yupo kama hichi. Maana Jwaneng ilifika tu akapanga mpaka mechi yala. Mtu tumbo hilo kaingia kweli jamani.
Sawa, Nazareti, ulikuwa na jambo lako.
Nyie ajue.
Bana, alikama nitakupa hii challenge. Najua mara kadhaa watu tunazungumza, lakini moja kati ya challenge ambayo niliipata juzi ni raise mada kuhusiana na viingilio uwanjani. Watu wengi hawaoni tofauti ya viingilio na ndio maana hatuoni tofauti kubwa sana ya tiketi za mzunguko na tiketi za VIP. Nafikiri utaenda kuifanyia kazi, lakini kwa watu wengi ilifika mpaka mtu akasema huduma za mabasi VIP zinakuwa bora kuliko VIP ya uwanjani. Mtu anaingia VIP anapata kashikashi. Mtu anaingia VIP haoni tofauti, kwa nini asikate mzunguko? Kama ni kukaa anaenda kukaa patupu. Mimi nilikuwepo kwenye ile sinema mliozindua Young Africans. Kama wageni wengi namna ile mliweza kuwatembezea hata popcorn na vitu vingine kama hivyo, bado naamini vinaweza vikafanyika uwanjani hata kwa kuingia ubia na watu wa vinywaji bites na muhimu.
Popcorn ulikula siku ile?
So kwa hiyo nawatakia kila la heri.
Ally Kamwe, tumalizie na hilo, lakini pia utagusia kuna mjadala mkubwa sasa hivi Pacome na Chama. Wewe utasimama wapi ukitazama umeshawahi kumuona kwa muda mrefu Chama, lakini pia Pacome akifanya yake hivi sasa?
Kwanza swali la maoni umetoa, sio swali.
Yes, sio swali.
No.
Okay, basi kama ni maoni basi tumeyapokea shekhe, na tunakwenda kuboresha zaidi.
Maoni.
Unajua tunataka watu waingie zaidi uwanjani na watu walipo VIP wa experience vitu vya tofauti na watu wa mzunguko. Japo wote ni watu wa thamani. Unajua kinachopeleka uwanjani pale dakika 90.
Yeah, of course. Yes.
Na nyie wote kazi yenu sio kula popcorn, kwenda kushangilia.
Yes.
Hiyo ndio namba moja.
Ndio jukumu la msingi.
Ukae VIP, ukae mzunguko, ukae wapi? Namba moja uje ushangilie timu. Haimaanishi ukae mzunguko ndio uvue shati, VIP wewe ndio ufanye bosi unashangaa watu wa mzunguko. Na hiyo ndio kasumba zilizoko.
Ndio.
Watu wa VIP wana tabia ya kuwafanya watu wa mzunguko kwamba ndio wao wana jukumu la kuja kushangilia.
Regular.
Wao kazi yao ni kuwashangaa na wenzao na kuja kula.
Watazamaji.
Na kuchukua video
Haipo hivyo. Na kuchukua video. Unajua watu wa VIP wana mchongo huo, kana simu zao, ukavua shati achekesha, kaja kupigania timu yake.
Yes, of course.
Unaona bana, wewe jukumu lako hilo kupigania timu. Kwa hiyo kutoa elimu.
Sawa, turudi kwa Irene.
Aina ameuliza mjadala wa
Pacome na Chama.
Chama versus Pacome.
Chama na Pacome. Huu kwanza hauwezi kuwa mjadala. Hauwezi kabisa kuwa mjadala. Kwenye hili mnakimbia numbers. Mnazikimbia namba. Mkifuata namba mngemaliza mjadala. Namba mbili, mnakimbia ukweli. Ukweli ni upi? Msilete historia. Sababu tukileta historia na sisi tutaanza kumchimbua Pacome akiwa Aseki huko, Pacome akiwa Friends, tutachimbua vitu vingi. Sio, unaelewa? Tukae hapa.
Unaona, tuzungumze hapa current form, yani tuzungumze season hii ambako wako pamoja hapa. Ukileta historia, tachimbua mafaili ya Pacome mtakimbia hapa.
Ndio.
Mtu haiwezekani ana perform mechi ndogo mnamfananisha na mtu anaperform mechi kubwa mfululizo. Sio, naelewa vizuri? Huu ni mjadala tu ambao kimsingi nafikiri football yetu ndio inaendeshwa hivyo. Yaani unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Evans, sipe dakika mbili nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua sisi ndio kwa mara ya kwanza timu mbili zimeingia kwenye group stage, kwenye quarter final
Robo final.
Yes, ndio.
ya Champions. Kwa mara ya kwanza. Zamani Zamalek akifuzu na Ahly, of course ndio timu zilizofanikiwa barani Afrika. Zamalek akifuzu na Ahly, wa Misri wanatoka wanaanza kuwatambia watu wa Morocco, wanawatambia watu wa Tunisia, wanawatambia majirani zao kwamba football ya Egypt iko juu, ndio ina run Afrika sasa hivi.
Imekuwa
South Africa Mamelodi walivyoanza kuchallenge hivi, Kaizer naye akaanza kufanya vizuri kwenye nini, wakaanza kuchallenge sio kwamba mpira umerudi kusini mwa Afrika. Huku ndo mpira ulipo. Sisi Tanzania ni tofauti kabisa yani. Yani tofauti kabisa football yetu. Tuna upekee wetu wa yani wa ajabu kabisa. Sisi timu mbili zimeingia kwenye quarter final. Cha kwanza kabisa tunachokifanya, tunaanza kwanza kuzodoana wenyewe kwa wenyewe. Wewe haukustahili kwenda. Wewe mchezaji wako mbovu kuliko wangu. Yaani tumeacha ajenda kubwa na ya msingi ya kuwaambia Wakenya hapo, kuwaambia sijui wa Kongo kwamba football sasa hivi imerudi East Africa, eh?
Ali, tukushukuru sana kwa sababu tumekula muda wa watu hapa, naona wenyewe wameona sasa hapana, haiwezekani, inabidi waje ndani.
Wamenifuata? Wewe kama umenifuata, mimi natangazia Watanzania. Jina lako nani? Niwaambie wananchi kuna mtu anataka kunitoa studio.
Kuna jamaa kakuunga mkono.
Pacome.